Habari mwalimu, assalamu alaikum. Mwalimu, nimekuja nataka kuongelea kuhusu Salsal ambao nilikuwa namuita kila siku, nilikuwa namuita kila mara mara, vipindi vingi sana tumefanya majaribio hayo, sio chini ya sasa hivi ya mara karibia ya 20, kwa mara 20 full nimekuwa nikifanya majaribio ya kumuita Salsal. Kwa hiyo sio kitu rahisi, lakini napenda pia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na vilivyomo vyote. Namshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuumba watu wenye elimu na watu wenye elimu kutufundisha sisi na sisi kuweza kufunguka. Namshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ni mtukufu, mtukufu, mtukufu na mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu. Namshukuru sana kwa maana yeye ndo alikadiria tuweze kukutana na wewe mwalimu wetu Rakim. Na pia nakushukuru mwalimu kwa kutoa muda wako mwingi kutufundisha sisi na umetufundisha kwa moyo wako wote, na hivi leo tumeweza, wengi wetu tumeweza kupata mafanikio ya kuita viumbe kwa kila mmoja kwa asilimia zake. Ila mimi nakushukuru sana sana kwa maana nimefanikiwa kumuita Salisali kwa 100%. Hicho nashukuru. Nimemuita kwa 100%. Nimemuita juzi siku ya Jumamosi wakati mwezi ukiwa umekamilika kwa 98%. Nimemuita Salisali. Yeah. Kwa hiyo mwalimu, napenda nikushukuru kwa hilo. Umekuwa bega kwa bega na sisi sasa mpaka tumeweza kufanikiwa. Ukweli moyo wangu kwa sasa umesha kuwa, moyo wangu umesha kuwa ni moyo ambayo sasa umekuwa mgumu na usioogopa tena. Kweli kipindi ya nyuma tulikuwa tunaogopa nini na nini, lakini kwa jinsi unavyoendelea kuita, tunavyoendelea kuita, tunaona kadalili yaka ni roho inaendelea kuzoea. Unaona dalili ya hii inaendelea kuzoea, mwisho wa siku unakuwa unazoea vitimbwi hivyo. Mara leo umeona paka unamuitia hapa, ametokea sehemu nyingine, mara unaona hivi, mara vile, mara hivi. Ile ni kwamba kwa upande wangu ni moyo unaendelea kuzoeshwa mazingira hayo, na sasa umezoea, na sasa nikiita naita kwa ukamilifu wake. Napenda nikushukuru hivyo mwalimu, umekuwa bega kwa bega sana na pia sisi tumekuwa ni wanafunzi pia wenye subira, kwa sababu katika elimu zako unazozitoa subira ni kitu kikubwa sana, na ndo hicho tumekuwa nacho, na ndiyo maana tunaweza kufanikiwa. Sio mtu ambaye anaingia kwenye grupu leo alafu labda anaagiza pete yake, anakaa wiki mbili anaanza kukusumbua. Hizo sio subira. Hivi vitu vinahitaji hekima mwalimu. Kwa hiyo hekima mwalimu, napenda sasa kuelezea mkasa mzima uliotokea kuhusu zoezi langu la kumuita Salisali. Nimefanya jaribio la kumuita Salisali juzi, lakini kitu kilichonishangaza, nilikuwa natarajia kuita mara 3,000. Mara 3,000 kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini juzi nimeita mara 45.
Kwa sababu natumia tasbihi ile ya kuonyesha namba. Mara 45 ametokea paka, lakini paka yule hakutokea mwenyewe. Pembeni yake kumekuwa na kitu kama moshi. Moshi, yani moshi, mfano wa moshi ni kama vile moshi, tufanye kama vile ni kawingu, kama vile kawingu kwenye ukubwa kama ka mfuniko wa ndoo. Ya, wingu kama vile lenye mfuniko wa ndoo, na ni jeupe sana. Chumba changu hakiruhusu mwanga mkali, kwa hiyo kenyewe kamekuwa nkeupe zaidi, na paka mweusi nimemwona. Yani mfano yule paka alivyokuwa anaendelea kunisogelea na wingu linaendelea, lile kitu kama wingu kinaendelea kunisogea, yani mfano wake ni kama vile raisi na bodyguard wake, jinsi unavyoonaga, yani raisi anakuwa mbele kidogo, alafu bodyguard wake anakuwa nyuma kidogo. Yani ndo kitu nilichokiona hicho. Na kitu ambacho tena kilichonishangaza zaidi nilivyomuona, cha kwanza, na mimi niliishia hapo hapo. Umeona, niliishia hapo hapo, na salamu nilikuwa sikutoa. Sikutoa salamu kama ulivyoniambia, kwa sababu nilikuwa natoa salamu kiumbe anaondoka. Sijajua ni kwa nini, ila sijatoa salamu. Kilichofuata baada ya kumuona, umeona, cha kwanza nikasikia unataka nini? Umeona? Sasa hii unataka nini, nilikuwa natarajia niisikie kwenye mdomo wa paka. Umeona? Nilikuwa natarajia nisikie kwenye mdomo wa paka, lakini cha ajabu ni kama vile nilikuwa nimevalishwa kile ki-headphone. Sijui kama unafahamu vile vi-headphone vya Bluetooth. Yani kama vile naisikilizia ndani ya sikio langu kabisa. Umeona? Lakini nikiwa namwangalia paka yule, pembeni yake kulikuwa na kawingu kama kamfuniko wa ndoo ukubwa wake. Nilikuwa nafikiria labda anaweza akaongea yeye, lakini maajabu hayo nilichosikia kwamba yeye ukimwangalia kwa sura ametulia, lakini ndani ya masikio yangu nasikia unataka nini? Umeona? Nilivyosikia ile sauti, kwa sababu pia nilikuwa katika hali ya mshituko kiaina, sababu hauwezi zoea kwa 100% hivi vitu. Mimi nilivyosikia unataka nini, nikamwambia cha kwanza nahitaji uwe rafiki yangu. Umeona? Nahitaji uwe rafiki yangu mwenye manufaa. Akaniambia tena unataka nini mara ya pili? Nikamwambia nahitaji uwe rafiki yangu, na cha pili ninachohitaji, nahitaji pesa. Umeona? Ukweli nilivyomwambia tena hivyo, akaniambia unahitaji ndani ya sikio, lakini paka haongei, ila ndani ya sikio nasikia. Umeona? Nasikia tena sauti tena inaniambia kiasi gani? Umeona? Kiasi gani? Nikasema nahitaji pesa nyingi ambazo nitakazoweza kuwasaidia na watu wengine, zitakazonitosheleza mimi na kusaidia watu wengine. Umeona? Nilivyomwambia hivyo akaniambia, je, utanifanyia nini? Umeona mwalimu, utanifanyia nini? Hapo sasa ndo nilipotulia, kwa sababu siku zote umetufundisha hekima. Alivyoniambia utanifanyia nini, mimi kuna roho ikaniambia usiseme chochote, bali nikamwambia naomba kama utakubali nikikuita tena uitikie wito wangu. Umeona? Akasema sawa.
Na kitendo cha kusema tu neno sawa, yani lile neno tu sawa, moja kwa moja ule moshi na yeye vikatoweka. Umeona? Vikatoweka. Nikabaki mimi mwenyewe. Yaani katika siku ambayo nimefanya zoezi kwa muda mfupi sana, ndo siku hiyo. Sasa mwalimu, hii ndo story nilikuwa nataka sasa nikupatie. Na niliona siku hiyo nikikupigia simu, kwa sababu ilikuwa ni usiku, nilihisi labda inaweza ikawa ni usumbufu. Nikasema nikipata muda nitawasiliana na wewe, kwa maana hata siku inayofuata nilisafiri, nilitoka nje ya Arusha. Kwa hiyo nikawa nimekosa muda wa kuongea na wewe. Umeona? Nilikosa muda wa kuongea na wewe. Lakini hicho ndo kimetokea mwalimu, na nimeamua kushare na wewe pamoja na wanafunzi wenzangu. Hakika mwalimu, mimi kipindi ya nyuma nilikuwa nafikiri haya mazoezi ni mazoezi ambayo hayawezekani. Na mtu pia mwingine anaweza akasikiliza hivi vitu, anaweza akasema ni vitu ambavyo ni vya kufikirika, haviwezekani. Lakini vinawezekana kwa 100%. Na kama pia kuna wanafunzi wanaendelea na mazoezi, wafanye. Mimi nimefanya zaidi ya mara 20. Sasa mtu atafanya mara moja atataka majibu. Umeona? Lakini mimi ni zaidi ya mara 20. Umeona? Kwa hiyo mwalimu, hii ni feedback yangu nimeamua kuileta kwenu. Na ndio maana nimesema nimefanya kwa asili, nimeweza kumpata Sal Sal kwa 100%. Ya, umeona? Japo sijaelewa Sal Sal amekuja pembeni ukikuwa tena na moshi unamfuata. Yaani kama vile rais na bodyguard wake. Ni kama vile yani yeye yuko mbele lakini moshi na wenyewe unamfuata huko nyuma kidogo sana. Umeona? Kwa hiyo mwalimu, hicho ndo nilichokuwa napenda kushare na nyie na wewe mwalimu. Labda kuna cha kuongeza, labda kuna wazo lingine unaweza kuniambia. Kikubwa zaidi ni hekima yako sasa, kwa maana tayari nimeshaulizwa na wewe utanifanyia nini? Ya, utanifanyia nini? Sasa hiki kitu cha kufanya ndo sijajua kwamba yeye atakaponipa pesa mimi ni nini yeye nimfanyie? Umeona hapo sasa. Na laiti ningejibu labda sasa hivi tayari ningeshakuwa na mapesa, lakini sielewi. Lakini nachojua kwenye haya mambo ya imani yanahitaji hekima sana. Yanahitaji hekima sana. Na wewe mwalimu umeamua kuwa upande wetu sisi kutuonyesha hekima yenyewe inatakiwa uweje. Umeona? Inatakiwa uweje. La sivyo tunaweza ukajikuta katika sehemu mbaya zaidi. Unaona? Kwa hiyo mimi mwalimu wangu ndo hicho kilichotokea na wanafunzi wenzangu, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha hili swala. Umeona? Kwa kufanikisha hili swala na nimefanikiwa zaidi. Na waombea pia wanafunzi wengine wafanikiwe, ili kila mmoja tuweze kupata uzoefu wake aliyoupata katika uhitaji. Umeona? Kwa hiyo mwalimu, wala nsichoshe mtu, hicho mimi ndo nilichokiona. Nimefanikiwa kumpata Sal Sal kwa 100% na nimemuomba nikimuhitaji aweze kuja, na alisema sawa na akatoweka. Kwa hiyo mwalimu, asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa nafanya haya yote pia chini ya ulinzi wake. Umeona? Nilikuwa niko chini ya ulinzi wake, nadhani alikuwa ni Kasfa ya Ili, chini ya ulinzi wa Kasfa ya Ili, nilikuwa niko hapo chini ya ulinzi wake. Nashukuru sana, nimefanikiwa. Kwa hiyo mwalimu, asante. Asante na kwa heri. Kama una cha kunishauri, utanishauri ili niendelee kufanikiwa zaidi hapo, kwa maana nimeshauona mwanga. Angalau tutakapofanikiwa, tufanikiwe wanafunzi, na wanafunzi tufanikiwe, na tunapofanikiwa wanafunzi, hiyo pia ni kitu kizuri kwa aliyetufundisha. Umeona? Asante sana, shukran.
Asante.